Pia amegusia ameshawahi kumfunga Yanga nje ndani. Msije mkaisahau hiyo. Walikuja hapa wakacheza wakashinda, lakini na ugenini pia wakashinda.
Yanga, I think Yanga. We beat here and there in Khartoum in the 2006, 2007, just one time. But I'm sorry if I fail it, then maybe not Yanga, maybe Simba. We play here. I was in Zanzibar, stay 1 week with him.
Tulikuwa na kocha hapa akaondoka ghafla. Kwa hiyo timu kwa muda wote huu wa kama mwezi sasa tumekuwa katika hali hiyo ambayo tunaenda tunasuasua. Unajua mkiwa bado hamjakaa vizuri, kwa hiyo lolote inaweza kusemwa na lolote inaweza kutokea. Lakini sisi kama bodi tumekaa kama alivyosema CEO, tumeona ni vyema kuwa na mwalimu. Timu ikikaa bila mwalimu mkuu ni sawa na nyumba kukaa mji hauna baba. Na timu kwa maana ya wachezaji bila head coach, timu inakuwa bado haijakamilika. Kwa hiyo tuliona leo ni siku nzuri baada ya kukamilisha mambo mengine ya kiutawala, tuje tuwaarifuni kwamba sasa tumempata kocha Ricardo. Na hawa bwana wanatoka kwenye nchi ya mpira. Ukibahatika kufika Brazil utajua kwamba Brazil ni nchi ya mpira, kutoka mtoto mpaka mtu mzima anazungumza mpira.
Na bahati nzuri wote washafika Brazil.
Basi ila mimi sikuonana nao. Manake nilipokwenda World Cup ya 2014, kabla nilikwenda na watoto wa mtaani, tulikuwa kucheza World Cup before World Cup. Nilishuhudia kwamba Brazil ni nchi ya mpira kuanzia mtoto mdogo labda miaka mitatu minne, yeye anawaza mpira. Kwa hiyo tumempata kocha ambaye anatoka kwenye nchi ya mpira. Tuna imani na matumaini makubwa sana na yeye. Mengine kama mnavyojua mpira unachezwa hadharani, hauchezwi chumbani. Mengine tutayaona. Mengine tutayaona kiwanjani, lakini sisi tuna matumaini baada ya kuangalia CV yake, kuangalia amepita wapi na nini mafanikio yake. Tumejiridhisha kwamba sasa mengine yatatokea, basi hatuwezi kujua kila jambo lina wakati na ni jinsi gani. Lakini tunawashukuru kila wakati tukiwaita mnakuja, na leo tumejitahidi. Last time tulichelewa chelewa sana. Tulikuwa press ianze saa 8, tulikuja kuanza saa 10, saa 11. Lakini leo dakika 15 nadhani tumejitahidi. Kwa hiyo chukue nafasi hii on behalf of our board to welcome you with your assistance. We have a very, very good hope for you that you will assist us to move forward. Tuna matarajio ya kufanya vizuri zaidi. Tumeanza kwa kusuasua, lakini kama unavyojua tulikuwa na mashindano. Ukishakuwa na mashindano mawili, wazo jingine liko huku, wazo jingine liko huku. Lakini tuna imani tutaanza kusimama vizuri. Na leo tunavyozungumza hivi, timu inaelekea kusini huko kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Namungo. Baadaye afisa habari mwenzenu hapa anaweza kuliweka vizuri mtakavyoongea naye. Kwa hiyo tunawategemea makocha wetu hawa kuanza kazi mara moja, kwa sababu mambo mengine ya kiutawala tumekwisha kumaliza. Sisi kwa leo hatuna zaidi ya kuwajulisha hili, na bahati nzuri CEO ameeleza kwa kirefu, hatuwezi kuanza kurudia rudia maneno hayo. Mimi kwa niaba ya bodi na nyinyi tuwashukuru kwa kuja.
Ogopa.
First, I talk about myself, a little bit history about me. I'm a coach, have a large experience in Africa. I'm a coach in several countries here. I'm a coach in Sudan, in both Marir Hilal, also Ahli Tripoli, Ismaili 3 times from Egypt, also another opportunity in Asia countries.
But I working more around 8 to 10 Champions League in Africa. I was several times Ivory Coast, South Africa. I will play against Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates. One time I come here to play, I think, Yanga. I think Yanga. We beat here and there in Khartoum in the 2006, 2007, just one time. But I'm sorry if I fail it, then maybe not Yanga, maybe Simba. We play here. I was in Zanzibar, stay 1 week with Hilal Sudan, just one time here. Nigeria several times. And by the way, all the countries in Africa countries for Champions League, Confederation Cup. My best results in Hilal Sudan, we was in the semi-final in the Champions League in Sudan team. It's a big history for Sudan. I'm a coach, also Ahli Tripoli, I told before, and start the war when I was there. The moment they killed Gaddafi, I was there in Tripoli that time. I'm coach there. And what moved myself is the challenger. For me, very important to do something good for the football and for about my job. And I see here a good opportunity to work in Singida or Singida.
Yes.
I'm sorry, Singida, to do something different.
Yeah.
If you see the list, the last 10 championships, I only see the name for Simba and for Yanga. And I come here to try to change this. I not promise to win championship, but I promise to put one competitive and strong team to fight in the same level. This is sure, 100% we will do this. And this is the size of my dreams, to do something to win, something to give something for the club, for the city, to improve something, and you, for the press, to see what we can do. Of course, it's not fast. Football is not magic. Football needs time, and step by step you arrange one point, another point. But I saw the match for Singida. I saw Deco make a very good job about this point to prepare highlights for our team, bad moments, the problem to have to arrange. And I know what we have and where we go. And I hope so we can go together. When we arrive in one club, usually everybody wants the same. But after 3 months, change everything. The direction for board of directors go to one direction. The staff go another direction, the players go in another direction. And this is very bad for the future for the club. And I'm a head coach to put everything in my hands. The food, the travel, the trip, the material, to bring high technology. I don't know nothing about Singida. What we have, I just talk. I can bring everything to use in Europe, to use in Brazil, to use in the world like the best. And I see what the club can do, and we do the best for this. My assistant coach, Deco, is the more young coach to have a pro license in Brazil. He has 36 years old, but it's a talent. It's a genius. He knows everything for the world about football, not only when I told to him, if you want to come to me here, he gave me a lot of highlights for Singida. The same day. You know, he know everything more than me than Singida, about Singida club. And then I hope so. We come here not to go alone, not to give something for Singida, no. We come here to work together with direction, with players, with the staff, to go in one direction, one point, to do something good for us. This I want to do in this moment.
Thank you.
Vilabu vikubwa Afrika katika michuano ya ndani kwa maana ya ligi za ndani, lakini pia amefundisha katika michuano ya Champions League, michuano ya CAF. Klabu najua mnazijua Al Hilal amefundisha pale, lakini amefundisha Al Merreikh na vilabu vingine vingi maarufu. Pia amegusia ameshawahi kumfunga Yanga nje ndani. Msije mkaisahau hiyo. Walikuja hapa wakacheza wakashinda, lakini na ugenini pia wakashinda miaka ya nyuma akiwa na timu ya huko Uarabuni. Kwa hiyo ni kocha mwenye uzoefu, anaifahamu vizuri soka la Afrika, lakini pia Tanzania alikuja kufundisha na kuchukua alama zake za kutosha na kuondoka nazo. Safari hii amekuja kufundisha Tanzania timu ya Singida, na kama mmesikia vizuri ameeleza moja ya malengo yake ni kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye level moja ya Simba na Yanga, kwa sababu akiwa huko nje amekuwa akisikia tu Simba Yanga Simba Yanga, ila akiangalia ubora wa Singida, kikosi cha Singida na mipango, amejiridhisha kabisa anaweza kuipeleka kwenye level hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tumepata kocha sahihi ambaye tulikuwa tunamhitaji, na ndio maana hatukufanya haraka. Tulitulia tukasema tunafanya upembuzi ili tupate kocha ambaye atakuja kutufikisha pale tunapotaka. Sabula sabula zipo, tungeweza kuingia tu kuchukua yoyote tukamweka pale angekuwa kocha, lakini tulitaka umakini mkubwa katika eneo hili, kwa sababu ukikosea kuchagua kocha ni kama umekosea kuoa. Vijana nyewe wengi hamjaoa hapa, sije mkafanya makosa kwenye kuchagua watu wenu. Ukifeli kuchagua mke umekwisha. Kwa hata kwenye msimu ya mpira ni hivyo hivyo, ukikosea kuchagua kocha. Sisi tumeonja joto la jiwe kidogo, tunajua tunachokizungumza. Anyway, maswali, karibuni sana.
Yanga, I think, I'm not sure.
Yanga, Simba.
One or the both in the Champions League.
Yeah.
And we because at that time is eliminatory.
Okay.
And we go, and the Tanzania team stopped in that time.
Okay.
2006, 2007, you can see by
Muda mrefu sana alicheza na klabu mojawapo ya Kariakoo, Farawa.
2006, it's like this. 2005, 2006, like this.
Ya, mashindano.
Like this.
Swali lingine Sada, karibu.
Against Hilal, Sudan.
Sawa. Akiwa anafundisha Al Hilal alicheza na klabu ya Kariakoo wakala nyingi. Karibu sana. Tunaomba maswali yawe kwa Kiingereza.
What?
Oh, okay. Okay, the question is directed to the
Okay.
Nadhani kama ulimsikia vizuri CEO, tutakuwa naye kwa mwaka alafu baadaye tutaona jinsi lengo letu tuwe naye kwa miaka 5. Nadhani mlimsikia CEO, sio? Au aliwatoka kidogo?
Kwa niaba ya wanaoelewa Kiswahili, kwa nataka kuliweka sawa.
Ya.
Karibu kaka.
Football is like this. When I arrived in Hilal, Sudan, to give you an example for you, 2005. The first years, we go the three rounds, around three rounds for the Champions League, and we win the Sudan Premier League. The second year, we win the Premier League again, and we go another step in the group phase. The third year, the second time we go for group phase and pass and go to the semi-final and win again the Premier League from Sudan. What I say for you, football is step by step. Don't have magic, have a good job, a strong job. I cannot talk today about this, but sure, after 1 year, the players have a good philosophy. Imagine if you are a player and you have 3, 4 coaches in one season. You are confusing. You don't know what you do. This is not correct for the players. Maybe good for the press, maybe comfortable for direction, but for the future it's not good. And by the way, step by step, now I talk about this season. You see what you do, you see my job, you are the judges, and I make my job. And we'll see in the future, I don't know, but the next step, God decides for us.
Swali lingine?
Kwanza uelewe 2021 sio mbali. Eh? Na kama mtu amefundisha vilabu vyenye mafanikio, huwezi kuwa na mashaka. Hata wewe ulikoomba kazi huko, si ajabu ulikuwa hujafanya kazi kabisa, lakini walipoamini na leo hii uko hapa kwenye benchi letu hapa na kazi unafanya. Sasa utakuwaje na mashaka kwa mtu ambaye ni msimu mmoja katikati, msimu mmoja tu, maana 21 na leo Maana yake kuna msimu mmoja tu katikati. Kwa nini usimwamini mtu kama huyo? Je, katika mwaka mmoja kichwani kwake vimefutika vyote? Kwa hiyo lazima ulitafakari mara mbili. Kwa hiyo sisi tuna imani na ukiona mtiririko wake na maelezo yake hapa, lakini kwetu sisi tunamwamini mtu zaidi anayetoka Brazil. Kwangu mimi ningesema mtu anayetoka Brazil, coach na CV yake ile, lazima umwamini tu kwamba huyu angekuja Masio hapa, kocha wetu wa zamani wa timu ya taifa, hata akiomba kazi leo hakuna mtu anayekuwa na mashaka naye, hata kama amekaa miaka miwili. Kwa hiyo sisi hili la kukaa msimu mmoja, usiseme zamani. Ni kweli mpira unakwenda unabadilika na maboresho yanafanyika, lakini msimu mmoja ni juzi tu, si ndivyo? Juzi tu tumemaliza mwezi wa sita. Mwezi wa sita mwaka huu ndio msimu uliisha tarehe kumi na ngapi pale Tanga. Kwa hiyo sio jambo la kutia mashaka, sisi tuna imani naye. Lakini kama nilivyosema mwanzo, mpira unaonekana kiwanjani. Tutajua kama kweli tumechagua turufu au garasa. Lakini sisi tunajua tumechagua turufu ambayo itapiga tu. Tutakaa sawa tu. Tutakaa sawa tu.
Maswali matatu ya mwisho.
La kwanza na tena nadhani niwaeleze tu jambo vizuri. Watu mnashindwa kuelewa. Hivi narudi kwako. Hivi wewe mwajiri wako akikwambia hebu kaa hapa tu tujaribu kufanya tathmini, amekuingilia? Yaani mnakutana kwamba jamani, hebu njoni management tufanye tathmini ya shughuli yetu tuliokuwa labda kwenye kuzima mwenge, tumefanikiwa au hatujafanikiwa. Atakuwa amekuingilia? Nataka niwaeleze leo kwa uwazi kabisa, pamoja na wewe uliyeuliza mwanzo. Hakuna kocha aliyeingiliwa hapa. Mimi ni board member na mimi ni makamu wa rais na nilikuwepo hatua kwa hatua. Hakuna. Yaani mtu unaitwa na mwajiri wako, tunafanya tathmini basi. Tufanye tathmini, hivi jana tulikosea wapi? Tumefanikiwa wapi? Then mtu anasema imetosha, mimi sijawahi kwa mfano mimi niko kwenye mpira muda mrefu, si ndivyo? Nianze kusema mimi jambo hili kwa muda wote huu sijawahi kukutana nalo, hebu ngoja niondoke. Hivi unajua watu wanafikiria yale yaliyosemwa kwa upande mmoja, na nyinyi waandishi wa habari hamjataka kubalance story. Niwaambie sisi tulichokifanya, nataka tu kuwaeleza kwa uwazi na mimi sipendi kona kona. Tulichokifanya ni kukaa kikao. Hatukutaka kulieleza hili jambo baada ya kuonekana huyu anasema hili, huyu anasema hili. Tulichofanya kama hivi, hawa waliokaa hapa na nyinyi tunaambizana, jamani, tufanye tathmini. Hivi mechi ya jana tulikosea wapi? Tumefanya nini? Hivi kwa nini sisi kama management mbona tunamuona mchezaji mmoja hivi yuko nje tu muda mrefu, tatizo lake nini? Daktari atasema huyu anaumwa, hakupangwa, huyu hivi, na wala hatuingilii. Hatujasema please come in, hatujasema. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye uongozi wenye utaratibu. Kocha kama hivi wanapewa kila kitu, lakini hivi wewe mwajiri ukimuuliza mfanyakazi wako kama hivi, wewe si umekuja hapa, wewe si ni mwajiriwa? Ukirudi huko ukiitwa na tajiri yako hapa, hebu tueleze kilichokuwa kinafanyika kule Piko, hakuingilia? Sika nakuuliza tu kawaida, tena polite language. Jamani, hebu tuwaeleze. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wanahabari.
Samani hapo umezungumzia kwamba kuna mchezaji ambaye mlioji, kwa sababu kuna wachezaji wengi sana. Ni mchezaji gani?
Nisikilize vizuri. Nimetoa mfano. Sijasema kwamba tulihoji. Nimetoa mfano kwamba kwa mfano watu wawili watatu huwaoni, si ndivyo? Na wewe ni kama mimi sikai kambini. Hivi nikiuliza wale watu wawili tunalipa sisi? Kwa sababu usipolipwa utakuja kwangu, utauliza vipi mshahara wangu. Kwa hiyo sisi tunataka taarifa labda kwamba hawa hawaonekani kambini au hatuwaoni kucheza, tatizo liko wapi? Si utanieleza kutokana na ripoti ya daktari, huyu ni mgonjwa, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Kwa hiyo nataka tu tumalizie hapo kwamba sisi hatumuingilii kocha.
Na hata kocha huyu hatutamuingilia na hatujawahi kumuingilia kocha. Tunachokifanya ni jambo la kawaida. Ngoja niwape challenge hivi kule kwenye magrupu yenu, mfano ya klabu mbalimbali, mbona wanachama na wapenzi tu wa kawaida wanahoji kule, kwa nini huyu, kwa nini huyu aondoke atupishe? Kwa hiyo wanachama wao wana haki ya kuhoji hoji huko, ila management yetu imefungwa. Si haki. Hilo limeisha. Jingine
To do something. And we go to the match. That's not enough the time. The first three matches now, again is
Namungo.
Namungo, after Yanga, yeah.
Yes.
This match is more important for us. Why? Because this moment, they don't know what I want, but I saw they have a good quality, our players. But the system is very weak. The tactical system, defensive way, okay, the position. But we cannot change this very fast, no. And then this moment, these three matches, very important. The players give more, because after this, they play more easy. But this moment is very difficult. But I will talk to them to use what they have, to thinking the smart way, and give power in your heart to give us more points than this first five matches. Okay?